Serikali inatarajia kujenga wodi za akina mama wajawazito katika vituo vyote vya afya nchini vilivyopo maeneo ya pembezoni ili kuboresha huduma za uzazi pamoja na kupunguza vifo vya akina mama hao pamoja na watoto wachanga. Henry Kavirondo anaripoti.
Ni uzinduzi wa mradi wa Moyo awamu ya pili wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Akizindua mradi huo, naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla amesema serikali imefikia uamuzi huo baada ya kuthibitika kuwa wajawazito wengi vijijini hawapati huduma bora za matibabu kama ilivyo mijini. Katika uzinduzi huo unaofadhiliwa na mfuko wa kusaidia jamii wa kampuni ya Vodacom Tanzania, yani Vodacom Foundation, kwa lengo la kupunguza vifo vya akina mama wajawazito na watoto wachanga, amewahimiza akina mama kutumia vituo vya afya kupata huduma.
Na kwa maana hiyo, haki hii ama jukumu hili la kibiolojia halipaswi kusababisha kifo kwa mama anayetekeleza jukumu hilo.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vodacom Tanzania Ian Ferrao amesema tangu mradi ulipoanzishwa mwaka 2009 umefanikiwa kuandikisha wanawake zaidi ya 16,000 katika vituo vya afya na kuokoa maisha ya akina mama wajawazito na watoto wachanga zaidi ya 450.
The community health workers are using the app to identify women with high risk during pregnancy and are referring them to the nearest health center or to the district hospital for appropriate levels of care.
Hali kadhalika tumejikita kwenye kupunguza vifo vya kina mama vinavyosababishwa na kansa ya mlango ya uzazi.
Mwakilishi wa shirika la msaada la watu wa Marekani USAID ambao ni washirika wa mradi huo Bethany Abira amesema wao kama wadau muhimu wataendelea kushiriki katika mapambano ya kudhibiti vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga nchini Tanzania.
Has organized and trained local transporters to respond to a 24-hour hotline call center, which is supported by the local government.
Wadau wengine katika mradi wa Moyo ni mashirika ya Touch Foundation na Pathfinder wanaoratibu shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na mradi huo. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.